Niliona nina nafasi leo ya kutoa neno,
I saw that I had the chance to give the word.
kwa hiyo muda wa shukurani sikutaka kuongea,
So during the testimony time, I didn't want to speak.
lakini masaa yetu yameenda sana
But our time is already gone.
na tuna vipengele mbalimbali siku ya leo,
And we have different services today.
lakini kwa ufupi tunamshukuru Mungu sana
But briefly, I want to thank God so much.
sababu nilipeleka mama mzazi pale emergency siku ya 4.
Because on Thursday, I took my mother to the emergency room.
Nilitoka pale kwenye kama saa 1 za usiku,
I went there during, I left at 7 p.m.
wakamlaza pale,
She was admitted there.
lakini kwa neema ya Mungu wamemruhusu jana.
But by the grace of God, she was discharged yesterday.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama anaendelea na madhaifu, lakini katika yote ni kumshukuru Mungu.
Even though she's still weak, but we thank God for everything.
Ili andiko ndugu yangu likumbuke kila siku, katika yote mshukuru Mungu tu.
Remember this word, in everything give thanks to God.
Bwana Yesu asifiwe sana. Basi leo nitakwenda kwa aina tofauti kidogo.
I will go in a different way today.
Ukisikiliza maneno ya leo utasema mbona mzee ni kama mafundisho.
If you hear today's word, you might think that it's teachings.
Kwa hiyo tutamix vyote kwa pamoja.
We are going to mix all of it together.
Kwa upande mmoja yatakuwa kama mahubiri,
On one side, you might think it's preaching,
lakini ukiangalia somo ni kama mafundisho.
but if you look through the lesson, it's like a teaching.
Bwana Yesu atusaidie sana.
May God help us.
Nafikiria mwezi kama miwili mitatu imepita sasa,
The past 3 to 2 months ago,
nilisimama nikaongea kwa ajili ya kujenga hekalu,
I spoke about building the church.
na tuliongea mambo mengi sana.
And we talked about a lot of things.
Niliongelea kujenga hekalu kimwili,
I talked about building the church physically.
tukaona jinsi gani kila mmoja ana nafasi ya kujenga hekalu la Bwana.
And we saw how everybody has a chance to build the church of God.
Lakini baada ya hapo mchungaji mwangalizi naye wiki iliyofuata alifundisha juu ya kujenga hekalu.
And after that week, the next pastor spoke about building the church.
Yeye akaongea kujenga hekalu kiroho,
He spoke about building the church spiritually.
na akasema kwamba katika ujenzi wa kiroho kuna mambo mengi sana.
And he said that building the church spiritually has a lot of things.
Kuna wale wanajenga kwa kupitia majani,
Some build through grass,
wengine wanajenga kupitia fedha,
others build with money,
na wengine wanajenga kupitia nyasi.
and others build through with straw.
Na wale wote watu wanajenga kwenye kanisa msingi ule ule,
And everybody's building on the same foundation.
na wote wako kanisani.
And they're all in the same church.
Tuko pamoja kanisa?
Are we together?
Ndio. Nataka nitoe hili ili uelewe kwenye tunaenda.
I want to give this out so you understand where we're going.
Sasa kama mmoja anajenga na pesa
So if someone is building with money
na mwingine anajenga na majani,
and others are building with grass,
tunaona kuna tofauti hapo.
we can see that there's a difference, right?
Kuna tofauti wa pesa na majani, na tunajua nini kina thamani kuliko kingine.
There's difference between money and grass. And we know what is more valuable than the other.
Nani atatusaidia jibu? Wazee, sisi tulipitia walimu, sasa tunauliza uliza mara nyingi ili tuelewe.
Who knows which is valuable?
Mama,
Mie kwa jinsi yangu naona hakuna iliyo la thamani, kwa sababu yule analeta pesa na yule analeta majani, mimi naona sawa ni sawa sawa. Kama pesa ile itaweza kuuza bei ile ile ya majani.
ngoja nirudie swali.
Let me repeat.
Wakati unajenga unaweka msingi,
When you're building a foundation,
kuna mtu anatumia diamond, niseme hivyo, mawe ya diamond,
people use diamond
na mwingine anatumia nyasi. Sasa unajua nyasi.
and others use glass.
Sasa swali linakuja, nani ametumia cha thamani kuliko mwingine?
So when building that foundation,
Aliyetumia almasi ndio ametumia kitu cha thamani.
the one that used diamond is who used the valuable thing.
Samahani mama, labda sikueleza vizuri, ndio ilikuwa swali yangu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Lakini wote wako wapi?
But they're all where?
Wako kwenye msingi ule ule.
They're on the same foundation.
Sasa hao watu utawajuaje?
How will you know these people?
Utajua nani anajenga na pesa na nani anajenga na nyasi.
You will know who builds with money and who builds with grass.
Hapo tunaingia mpedagogy mbele ya kutoa kichwa cha somo tu wanafunzi wajibu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Before we
Ndugu pale anajibu.
Mimi naweza jibu kwamba utofauti utakuwepo kwa ile wakati nyumba yenye imejengwa kwa majani na wenye walijenga na zile ya dhahabu, ni lazima utaona kwamba zile nyumba zina utofauti kwa muonekano na labda hata kudumu.
Ndio. Aha. Ndio. Okay. Tuko kiroho, usiingie kimwili.
longevity of the houses might be different and the looks of the houses.
Jibu liko sahihi lakini halijafika.
The answer is correct, but it's not the one I want.
Yule ambaye anajenga na almasi
The person who built with diamond
na yule anajenga na nyasi, wote wako kwenye msingi mmoja.
and the person who built with grass.
Naomba turudie kwenye somo la mzee.
I'm talking about one foundation.
Wote wanajenga kwenye msingi wa Yesu Kristo.
They're all building on the same foundation of Christ.
Tutawajuaje wale watu kama huyu amejenga na mawe na huyu amejenga na matope?
How are we going to know these people? How are you going to know they built with grass and diamond?
Ngoja nimchukue mzee kule, mzee Papa Motema.
Kufuatana na hiyo swali, tukaleta swali ya kimwili pale, ikaonekana kama haiyatosha.
Ndiyo.
Sasa hapa tunaenda ku swali ambayo inahusu kiroho,
Ndiyo.
na kuna vitu viwili tofauti hapa, kwa maana kujenga kwa mwili na kujenga kwa roho ni vitu viwili vyenye mwanadamu lazima Mungu akufunulie ili upate kujua huyu ndio yuko anajenga kiroho na huyu anajenga kimwili.
Ndiyo.
Sasa kitatufanya tujue kila mtu kufuatana na matendo ya kila mtu.
Amen. Hiyo ndio natafuta tu, wala msiende mbali.
That was the answer.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo utofauti wa wale watu ni outcome yao, matendo yao.
The difference is the outcomes, and
Kwa njia nyingine, kwa Kiswahili ya kwetu tunasema tabia.
we say character.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nilitaka kuwazungusha huko siku ya leo, tunataka kuzungumza juu ya tabia ya Mkristo wa kweli.
I talked about all of that, but what we want to talk about today is about the character of a Christian.
Tunataka kuzungumza juu ya tabia ya Mkristo wa kweli.
A character of a true Christian.
Tukiangalia kichwa cha somo letu lina maneno mawili makubwa.
We can see that our topic has two main words.
Kuna tabia, Mkristo wa kweli.
There's character and a Christian, a true Christian.
Tukisema tabia, lazima tuelewe tabia ni nini.
When we say character, we need to understand what it means.
Na tukisema Mkristo wa kweli, yamaanisha kuna Mkristo mwingine si wa nini?
And when we say a true Christian, so it means there's an opposite of a true Christian.
Kuna Mkristo mwingine sio wa kweli.
So there's a Christian who
Jina la Bwana libarikiwe sana. Somo letu liko katika Petro wa kwanza.
our word for today is
Fungua Biblia yako kwenye Petro wa kwanza.
first book of Peter,
Nitawasimu nivumilie sababu tuna maandiko mengi leo. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 15.
chapter 1, verse 15.
Inasema hivi: bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Hapo ndio kuna somo letu asubuhi ya leo. Na ndio maana nimesema kwamba tukizungumzia juu ya tabia ya Mkristo wa kweli, lazima tuelewe kwanza tabia ni nini
We need to understand what character is first.
na Mkristo wa kweli ni nani.
And who is a true Christian.
Sasa mimi leo nitazungumzia Mkristo wa kweli, tabia zake.
I will talk about the characters of a true Christian.
Sitazungumzia tabia za Mkristo ambaye sio wa kweli.
I'm not going to talk about the other Christians that are not
Lakini kwa somo la mchungaji lililopita,
But because of the last topic from our pastor,
kwa matokeo au tabia ya mwenendo wetu,
our outcomes of our characters,
tutajua huyu amejenga na nyasi
we will know that this built with grass
na huyu amejenga na almasi.
and this one built with diamond.
Kwa hiyo lazima tujiulize tabia ni nini kwanza.
We need to ask ourselves, what is character?
Kimwili kwa haraka haraka sana,
Physically, in a very brief way,
tabia ni mwenendo wa maisha ya mtu.
character is the way of living as a human.
Ni mwenendo wa maisha ya mtu.
Is How you carry yourself as a Christian.
Sasa mwenendo unachukua mambo mengi sana. Mwenendo inabeba mambo mengi sana.
The way you live comes with a lot of things.
Inatokana kwanza na kila jambo unalolifanya,
It comes with everything that you do,
namna unavyoishi na watu,
the way you live with other people, the way you walk,
namna unavyotembea, namna unavyoongea, namna unavyovaa.
the way you talk, and the way you dress.
Kwa hiyo hivi vyote vyote hivi nimevitaja hapa
So everything that I just mentioned here
vinaleta kitu kimoja kinaitwa tabia.
brings one thing, which is called character.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Yeah.
Kwa hiyo kwa tabia yako watu watasema huyu ni Mkristo na huyu sio Mkristo.
By your character, people will be able to tell if you're a Christian or not.
Mambo ya ndani ni ya Mungu ajuaye,
The things from inside of you is only God knows.
lakini yale ambayo yanatoka kwa nje,
But everything that is outside, the way you talk, the way you walk, the way you dress,
jinsi unavyoongea, jinsi unavyotembea, jinsi unavyovaa, vitaonyesha huyu anavaa na anafanana Mkristo wa kweli au sio wa kweli.
it will say that the way you dress is a way of a Christian.
Kwa hiyo watu wanatujaji kwa nje kufuatana na tabia yetu.
People judge us from our appearances because of our character.
Tuko pamoja kanisa? Hivi hamjawahi kusikia mtu anasema ule ule anakutembea kwake anafanana ni Mkristo? Hamjawahi kusikia lugha kama hizo?
Haven't you heard that there's people who walk like Christians?
Hata kuvaa watu wanasema ule binti anavaa anafanana ni Mkristo.
Even the way people dress, they might say you dress like a Christian.
Kwa hiyo tabia ya nje yetu itaonyesha kama huyu ni wa kweli au sio wa kweli.
So the way our character will show us if we do good or not.
Bwana Yesu atusaidie sana.
May God help us.
Kwa hiyo mimi nimekwenda kuorodhesha hapa vipengele mbalimbali au vigezo.
I wrote a different
Vigezo proof
proof
ambavyo vinaonyesha huyu ni Mkristo wa kweli.
that shows that this person is a Christian.
Bwana Yesu atusaidie sana. Vigezo ni vingi sana, lakini hivi ambavyo nimevipata inawezekana vikakusaidia.
There's a lot of proof. But the ones that I just wrote,
Mtu kama anaitwa Mkristo wa kweli,
if you're called a true Christian,
lazima tabia yake iambatane na vigezo ambavyo nitavitaja hapa.
your character should go accordingly to what I just said.
Jambo la kwanza, Mkristo wa kweli lazima azaliwe mara ya pili.
The first thing, a true Christian, they have to be born the second time.
Hilo ni jambo la kwanza.
That is the first thing.
Kama unaitwa Mkristo wa kweli, lazima kwanza uzaliwe mara ya pili.
If you're a true Christian, you have to be born the second time.
Nafikiria jambo hili la kuzaliwa mara ya pili tumeisikia sana katika vitabu vya Injili.
We've heard a lot about being born the second time.
Yohana sura ya 3 mstari wa 5 hadi 6.
John chapter 3, verse 5, it says,
Ikasema hivi, Yesu akajibu, amin amin nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu.
Jesus answered, "Believe I am telling you, if someone has not been born through water and spirit, they cannot see the kingdom of God.
Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa Roho ni roho.
Everything that was born through the flesh is flesh, and everything that was born through the spirit is spirit."
Kwa hiyo ili uwe Mkristo wa kweli,
So if to be a true Christian,
lazima kwanza uzaliwe mara ya pili.
you have to be born the second time.
Kwa hiyo kuzaliwa mara ya pili maana yake ni kubatizwa kwa maji mengi
So to be born the second time is being baptized in a lot of water
na kujazwa na Roho Mtakatifu.
and to be filled with the Holy Spirit.
Jana tulikuwa na event ya kubatiza watu kwa maji mengi hapa.
We had a baptism yesterday.
Waliobatizwa jana kufuatana na andiko hili
Those who were baptized, according to this word,
wamekuwa Wakristo.
they have been Christians.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na la pili ni kujazwa na Roho Mtakatifu.
Secondly is to be filled with the Holy Spirit.
Siku tukipata nafasi tutafundisha juu ya kujazwa na Roho Mtakatifu.
If we get a chance, we'll teach about being filled with the Holy Spirit.
Kuna mahubiri na mafundisho mengi juu ya kujazwa kwa Roho Mtakatifu, na walimu wanakuwa na mabishano mengi juu ya somo hilo, lakini kuna vitambulisho vya kuonyesha kama mtu amejazwa,
There's a lot of teaching that is associated with the Holy Spirit. And a lot of teachers have differences in the teaching. But there's proofs you can see that are in the Bible.
vipo kwenye Biblia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hatua ya kwanza kabisa kwa Mkristo wa kweli ni kuzaliwa mara ya pili,
But the first step as a Christian is to be born the second
na hiyo ina vipengele viwili.
And that has two things.
Kwanza ni kubatizwa kwa maji mengi, na la pili ni kujazwa na Roho Mtakatifu.
First, be baptized in a lot of water. And
Nitajueje kama Roho Mtakatifu yuko ndani yangu?
How will I know that I have the Holy Spirit?
Nitajueje kama Roho ndiye ananiongoza?
How will I know that the Holy Spirit is the one that's leading me?
Nitajueje kama kweli ndani yangu nina Roho?
How will I know that the Holy Spirit is inside of me?
Biblia inatuambia Mungu ni nini?
The Bible says God is the Spirit.
Mungu ni Roho, ni Roho. Kwa hiyo Roho Mtakatifu hana physical appearance.
So we know that the Holy Spirit doesn't have a physical appearance.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hautamuona Roho kama unaona Nadia, hapana.
You cannot see the Holy Spirit as you see.
Lakini ni nguvu za Mungu ambazo zitajaa ndani yako.
But it is the strength, the power of God that is filled inside of you.
Na kujaza nguvu za Mungu zinatokana na juhudi binafsi za mtu.
And that will come accordingly to how you put effort into doing it.
Ni juhudi yako wewe na mimi.
It's your own effort.
Jinsi gani tunavyobadilisha kuyatenda mapenzi ya Mungu na kutafuta uso wake.
How we do the will of God and how we look for the face of God in our lives.
Kwa hiyo tunapojitolea kwa juhudi sana
If we put a lot of effort
kuyatenda mapenzi ya Mungu na kutafuta uso wake,
to do the will of God and to look for His face,
lazima Roho Mtakatifu ataonekana ndani yako.
the Holy Spirit will be seen inside of you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe. Sababu wale ambao wanaongozwa na Roho hawana maamuzi yao ya kimwili.
Praise the Lord. Because the people who are led by the Holy Spirit do not go accordingly to their minds.
Tuko pamoja kanisa?
Praise the Lord.
Jambo la pili ni kukua kiroho.
The second thing is to grow spiritually.
Kukua kiroho.
To grow spiritually.
Sehemu hii nitaizungumzia kwenye sehemu mbili tofauti.
I will talk about this in two different ways.
Kukua au kukomaa.
To grow,
Turudie kwanza kwa hali ya kimwili.
let's talk about the physical part first.
Leo tuna wageni wetu wapya hapa wawili, watoto wachanga.
We have two new babies.
Kwa kusema hao watoto tuwaone vile
To see those babies today, they did not start like that.
au kuanza vile. Tunaelewa hiyo jamani?
We do understand that, right?
Au kukua hivyo.
They were not like that.
Kuna step zilifanyika.
There are steps that happen.
Kuna step ambazo ziliwachukua mpaka wao wakuwa na ule mwili.
There are steps that happen for them to be like this today.
Chukua mfano wa mbegu, mtu anapopanda mahindi.
Take an example from a seed when we plant them.
Mahindi mpaka yakomaa,
When we plant corn, we plant the seed.
tunapanda mbegu, ile mbegu inaoza, inapooza inaota,
The seed rots. When it rots, it blooms.
inapoota inatoa mti, na ule mti unatoa matunda.
When it grows, the plant comes, and then the fruit comes.
Hiyo ni process ya kukomaa.
That's a process for the growth.
Na kwa mama zetu ambao wananyonyesha watoto, utakuta mama mmoja anazaa mtoto mwembamba sana,
And to our mothers that breastfeed our babies, there's skinny babies.
lakini akianza kunyonya maziwa ya mama unapata anakuwa na mwili mzuri sana.
But when they start to breastfeed, they start to grow.
Wamama wanasema kwamba mama yake ana nini yule?
What do they say?
Ana vitamin vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
They have good vitamins.
Hiyo ndio neno nilikuwa nalitafuta hapa. Kwa hiyo kama Mkristo wa kweli
This is the word I was looking for. As a true Christian,
lazima kuwa na vitamini D.
you need to have vitamin D.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa maswali yatapata majibu hapa chini,
Those questions will have answers towards the end.
sababu kukua kiroho
Because growing spiritually has a lot of things we have to see.
kuna mambo mengi sana lazima tuyaone kwa mtu. Wakati mtu ameokoka katika ulimwengu wa roho, unafananishwa na mtoto mchanga sana
When someone is saved in the spiritual life, you are seen as a baby who was born today.
ambaye amezaliwa leo. Wakati tuliokoka, inawezekana mimi nimeokoka yapita miaka 20 na zaidi,
When we were saved, maybe I was saved 20 years or more ago, and some were saved yesterday.
na kuna wengine wamebatizwa jana, lakini kiroho kuokoka kwako haijalishi umekuwa miaka mingi kanisani.
But spiritually, it doesn't matter how long you've been in the church, no.
Hapana. Kuokoka kwa mtu na kukomaa kiroho
To be saved and to grow spiritually, it's like a baby who was born today.
ni kama mtoto amezaliwa leo. Lazima kuwa na vipindi vya kupanda.
You have to have steps to grow.
Lazima utoke kwenye stage moja kwenda kwenye stage nyingine.
You have to come from a lower stage to a...
Kwa hiyo wewe kama Mkristo
So you as a Christian,
lazima ukomae katika wokovu wako.
you have to grow in your salvation.
Wakati kuna kucha kila siku, lazima kimo chako kiongezeke kiroho.
Every day, your height should grow spiritually.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Lazima kimo chako kiongezeke kiroho.
Your faith has to grow.
Mama Motema amesema mtoto wake anaitwa Neema.
Mrs. Motema said her baby's called Grace.
Ule mtoto atabaki vile kabisa.
Will She stay like this?
Akibaki vile yamaanisha kuna nini?
If they stay like that, what does it mean?
Hajakuwa.
They're not growing.
Yamaanisha kuna kitu kiafya kinaathiri yule mtoto.
So it means there's something health with her health not working out.
Kwa hiyo wakati mtu amekuwa kiroho,
So when someone grows spiritually, we have to see the results of growth.
lazima tuone matokeo yake yanakuwa namna gani. Kwa hiyo nimeorodhesha mifano michache hapa
I wrote a few things
ambayo imeonyesha kwamba mtu lazima anaenda anarefuka.
that shows how people grow.
Neema alizaliwa leo, tunampeleka kwenye car seat.
Neema was born.
Kesho ataanza kutambaa, kesho anasimama, baadaye anaanza kutembea mwenyewe, na kesho tunamfungisha ndoa kanisani.
Tomorrow she'll start crawling. Tomorrow she'll start walking. She might start walking by herself. And tomorrow
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima kuwe na viwango,
we have to have levels.
na kiroho ni hivyo.
And it's the same spiritually.
Ngoja tuangalie mifano mbalimbali.
We should, let's see different examples.
Kama mimi na wewe tangu tulipookoka,
So ever since we were saved,
yawezekana tunapokwenda kumwomba Mungu
maybe when we pray to God,
hatujawahi hata kufanya saa moja tunaomba Mungu.
maybe we've never even made it to an hour praying.
Watu wengi tukiomba sana
A lot of us, when we pray a lot, 10 minutes.
dakika 10 na tunaona kwamba hapo tumeomba kweli.
And you see that I have prayed.
Unaona mtu anatoa jasho eti nimeomba kweli.
You start to sweat, I've prayed a lot.
Hatujakomaa kiroho.
You are not growing.
Kama una miaka mingi kanisani, haujakuwa na nafasi ya kwenda kwenye maombi zaidi ya saa moja,
If you have a lot of years in the church and you don't have the chance to pray more than an hour,
bado unalemaa kiroho.
you're disabled spiritually.
Mtu ambaye amekomaa kiroho, mtu ambaye amekuwa kiroho, lazima maombi kwake akipungukiwa kwa siku saa nzima.
Someone who is growing spiritually, someone who is growing spiritually, prayers to them, if they're at least an hour during the day.
Sasa hiki ni kipimo kwangu na kwako leo.
So this is a measurement for you and for me.
Wiki mzima unaomba kwa siku moja masaa mangapi?
The whole week, during a day, how much do you pray?
Bwana Yesu atusaidie sana.
May God help.
Jambo la pili au mfano wengine, yawezekana wengine wameokoka yapita miaka 20 sasa,
Secondly, you might be saved 20 years ago.
lakini tunaona kwamba hali yake ya kiroho ni kama mtoto aliokoka jana.
You might look at them and see that their spiritual growth is the same as a baby.
Hili linatokana na nini?
This is a result of what?
Na Biblia.
The Bible.
Biblia yako unaisoma mara ngapi kwa wiki?
How much do you read your Bible during the week?
Wengine Biblia tunakuja nayo ni Jumapili tu,
Others just open their Bibles on Sunday.
na Jumapili inapokuwa wengine hata kufungua hatufungue.
And when it's Sunday, some don't even open.
Ukomavu wako wa kiroho
Your spiritual growth
inatokana na usomaji wako wa kibiblia. Unasoma Biblia mara ngapi?
depends on how much you read your Bible. How much do you read your Bible?
Somo letu tunazungumza juu ya tabia ya Mkristo wa kweli,
We are talking about the true characters of a Christian.
na tabia ya pili ni kukomaa kiroho.
And the second thing is growing spiritually.
Na katika kukomaa kiroho tumeona kwanza lazima maombi yetu yawe mengi.
And we've seen that to grow, you have to pray a lot.
Jambo la pili, lazima tuwe wasomaji wa maandiko matakatifu.
Secondly, you have to read the Bible a lot.
Jambo la tatu, lazima tuwe watu wa kufunga,
The thirdly, we have to be people that fast.
kuwa na maombi ya kufunga.
Fast.
Wangapi wamefunga kuanza Januari mpaka Desemba?
How many people have fasted from January till December?
Tufanye tu masaa 24
Only for 24 hours.
kanisani wa Kristo.
The church, Christians.
Siulizi wewe, najiuliza na mimi lakini.
I'm not just asking you, I'm also asking myself.
Bwana Yesu atusaidie sana.
May God help us.
Je, tumefunga hata 24 hours?
Have we tried to fast for at least 24 hours?
Ndugu zangu, lazima tukomae.
We have to grow.
Lazima tukomae.
We have to grow.
Kanisa hatuwezi kuendelea kwa tabia kama watoto wachanga.
We cannot continue as a church like being babies.
Lazima tuwe na mafungo kama Mkristo.
We have to fast as Christians.
Jaribu hata kwa mwezi mara moja kufanya.
Try at least once a month.
Na ukiweza hata kila wiki funga siku moja.
If you are able, at least once a week, use 24 hours to talk to God.
Tumia masaa 24 unaongea na Mungu. Siku moja tulifanya maombi hapa
One day we had a prayer service here, the church.
ya kanisa, kukuta huko chini kuna tumandazi.
Downstairs there were,
Bwana Yesu atusaidie sana.
may God help us.
Tulipomaliza nikawa watu wote wanakuwa kila mtu anakula ndazi.
When we were done, everybody wanted to eat.
Nikasema mnasikia njaa? Sema basi tunasikia njaa.
They said, I asked, are you hungry? They said yes.
Mimi sikukula ndazi.
I didn't eat.
Sisemi kwamba hamjakomaa,
I don't mean that you have not grown.
lakini nilitambua kwamba hatuna tabia ya kufunga. Bwana Yesu asifiwe sana.
I know that you don't have a behavior.
Jina la Bwana libarikiwe. Lazima tuwe na tabia ya mafungo.
We have to get used to fasting.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Praise the Lord.
Kuna lingine hapa, zile ibada za katikati ya wiki.
There's services that we have in between the week.
Manyumbani kwetu tulikuwa na ibada za katikati ya wiki.
Back home, we used to have services in between the week.
Lazima Mkristo wa kweli awe na tabia ya kuhudhuria ibada za katikati ya wiki.
As a Christian, you should be able to attend the services in between the week.
Jambo lingine, fungu la 10,
The other thing, tithes.
kutoa sehemu ya kumi.
Offering your tithes.
Wiki jana nafikiria mwandishi alitoa malalamiko juu ya mchango wa kanisa,
The last week that the secretary complained about.
akasema kwamba pesa ni ndogo sana.
They said that the money is too small.
Mwalimu David naye akasimama kwa moyo wa kuvunjika sana,
Our teacher David stood up, lamented, and he said the same thing.
naye akasema juu ya hivyo, Mkristo aliyeokoka asubirie kuambiwa.
A Christian who has been saved doesn't wait to be told.
Mkristo wa kweli asubiriwi kuambiwa.
A true Christian is not doesn't wait to be told.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Lazima umuombe Mungu akuponye na roho hiyo.
Ask God to heal you.
Lazima tumwalike Mungu atutoe kwenye hali ya kutokukomaa.
Ask God to heal us from not growing.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Praise the Lord.
Jambo la tatu, kuvaa mavazi mapya.
The third thing, to wear different clothing.
Kuvaa mavazi mapya.
To wear new clothing.
Hizi ni tabia za Mkristo wa kweli.
These are the characters of a true Christian.
Jambo la kwanza tulisema ni kuzaliwa mara ya pili.
We said the first thing is to be born the second time.
Jambo la pili tukasema ni kukua kiroho.
Second thing was grow spiritually.
Jambo la tatu ni kuvaa mavazi mapya.
And thirdly is to wear new clothing.
Tunapoongea juu ya kuvaa mavazi mapya,
When we talk about new clothing,
si mavazi haya kama tunayaona.
it's not what we dress, it's not what we see.
Hapana. Mavazi mapya tunayozungumzia
The new clothing that we're talking about is
ni utu wema. Utu wema, matendo mema.
good behavior.
Bwana Yesu atusaidie sana. Mkristo wa kweli lazima aoneshe matendo yake mema.
As a true Christian, you need to show good behavior.
Tunapoonesha matendo mema, tunaona kwamba tumevaa mavazi mapya.
When we show good behavior, we are seen as people who have,
Na utu wema lazima uonekane kila siku.
and good behavior needs to be seen every day.
Lakini mara nyingi tunaishi maisha ya kuzoea wokovu.
But a lot of times we live a life that we're used to being saved.
Ninakusihi siku ya leo ufue vazi lako kwa damu ya Yesu Kristo.
I'm asking you to wash your cloth by the blood.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Isaya 61 mstari wa 10.
Isaiah chapter 51, 61,
61. Inasema kwamba nitafurahi sana katika Bwana, nafsi yangu itashangilia katika Mungu wangu, maana amenivika mavazi ya wokovu, amenifunika vazi la haki, kama bwana harusi ajipambavyo kwa kilemba na maua, na kama bibi harusi ajipambavyo kwa vyombo vya dhahabu.
verse 10.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Lazima tumuombe Mungu atuvike mavazi mapya, atupatie matendo mema kila siku.
We need to pray to God to give us new clothes, give us good behavior.
Maisha yetu ya kila siku yasiwe maisha ya kuzoelea wokovu.
And our everyday life should not be a life that we're just used to being saved.
Kama bibi harusi anapojipamba ili kumpendeza bwana harusi,
The same way a bride makes herself beautiful for the groom,
anajiweka na viremba mbalimbali,
they use different things to make themselves beautiful.
anatumia vyombo vya dhahabu ili aonekane kama anampendeza mume wake.
They use gold so they can look good to their groom.
Na ndivyo Mkristo mimi na wewe tunahitajika tujipambe mavazi mapya.
And it's the same way us as Christians, we have to put on good clothing.
Mwenendo wetu huo mwenendo mpya. Na mama yangu Rachel,
Thank you to Rachel's mom.
watu wamoja aliongea mambo mengi hapa
She talked about a lot of things.
na watu wengi walichukua kama mfano.
A lot of people took it as
Akasema Sema juu ya kukaribisha wageni,
She talked about receiving guests.
kwamba tunapata baraka tunapokaribisha wageni na kuwapatia chakula,
We get blessings from inviting guests and feeding them.
na Biblia inashuhudia hiyo katika Matendo ya Mitume.
Our Bible says it in the book of Acts.
Mkristo wa kweli lazima awe na tabia ya kushirikiana na wengine,
A true Christian has to have a character of getting together with others.
asiyekuwa na tabia ya uchoyo,
Someone who is not selfish.
asiyekuwa na tabia ya ubinafsi.
Someone who is not selfish.
Haijalishi ana elimu,
It doesn't matter if you're educated or not, you're wealthy, you're poor,
hana elimu, ana pesa nyingi, ni maskini, lakini yuko tayari kutumika na wengine.
but they're ready to get together with others.
Bwana Yesu atusaidie sana.
May God help them.
Lakini kuna watu wanaitwa Wakristo,
But there's people who are called Christians,
lakini akiona tu ana pesa kuliko wengine,
but as soon as they see that they have money than the other people, they start to separate themselves.
anaanza kuwabagua, hataki kushirikiana nao.
They don't want to get together with them.
Ni ole sana kwao.
It is very disappointing.
Na watu wengine wakijiona kwamba wana elimu kuliko wengine makanisani,
And other people, when they see that they're educated than everybody else,
wanaona kwamba wao ndio wanafaa.
they think that they're worthy than everybody else.
Lakini Biblia katika Matendo ya Mitume inatuambia kama wewe ni Mkristo wa kweli, lazima uwe na tabia ya kushirikiana na wengine.
But the Bible in the book of Acts says if you're a true Christian, you have to get together with others.
Usiwe binafsi.
Do not be selfish.
Lazima uwe tayari kukaribia wengine.
Be ready to get to other people.
Chukua tatizo la mwenzako kuwa ya kwako.
Take other people's problems as your problems.
Chukua udhaifu wa mwenzako kuwa wa kwako.
Carry other people's weaknesses as yours.
Chukua uovu wa mtu kuwa wako.
Take other people's strengths as yours.
Ugonjwa wa mtu uone kwamba ni nyumba yako umeugua.
Sickness of others should be your sickness as well.
Hiyo ndiyo tabia ya Mkristo wa kweli.
That is a true Christian's character.
Bwana Yesu atusaidie sana.
May God help us.
Huu ni mfano mzuri wa kanisa la kwanza ambalo linafanya kanisa likuwe na kuongezeka sana,
This is a very good example for us as a church. This is what helps a church grow.
na haiwezi kuishia kwa msemaji tu,
It just can't be done by just talking.
lakini lazima tuionyeshe kwa matendo yetu.
We should show it through our behaviors as well.
Mama Rachel anapopata tatizo, je, unakuwa tayari kumkaribia?
When Rachel's mom has a problem, do you go to her and see her?
Mtumishi fulani, mama fulani anapokuwa na tatizo, je, kanisa liko tayari kumkaribia?
When one mother has a problem, do we go to see her?
Bwana Yesu atusaidie sana.
May God help us.
Lazima Mkristo wa kweli awe na hii tabia.
As a true Christian, you need to have this character.
Jambo la mwisho ambalo ni la tano,
Our last thing,
lazima kujitoa dhabihu kwa Mungu.
you need to sacrifice yourself to God.
Dhabihu.
Sacrifice.
Sisi Kiswahili chetu kimegonga hapa. Dhabihu ni nini kwa lugha nyingine, kwa Kiswahili kingine?
In other Swahili, what is a sacrifice?
Dhabihu ni nini? Ni sadaka.
It is offering.
Dhabihu ni sadaka.
Sacrifice is offering.
Na Mkristo wa kweli lazima iwe sadaka kwa Mungu.
And you as a true Christian, you need to be a sacrifice to God.
Tusome ile andiko Petro wa kwanza
We're going to read it in the first book of Peter,
sura ya 4 mstari wa 2.
chapter 4, verse 2.
Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wa 2 hadi 3. Inasema kwamba tangu sasa msiendelee kuishi katika tamaa za wanadamu, bali katika mapenzi ya Mungu, wakati wenu uliobaki wa kukaa hapa duniani. Maana wakati wa maisha yenu uliopita watosha kwa kutenda mapenzi ya tamaa, kwa kutenda mapenzi ya mataifa, kuenenda katika ufisadi na tamaa na ulevi na karama za ulafi na vileo na ibada ya sanamu isiyo halali. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Biblia yangu inaniambia hivi
My Bible tells me
kwamba wakati wa maisha yetu uliopita
our past life, during our past life,
lazima tusahau,
we need to forget about it.
lazima tutoe miili yetu kuwa sadaka.
We need to sacrifice our bodies.
Mara nyingi tuna tabia ya kusema kwamba sadaka ya kwanza ni mioyo yetu
We are very used to saying the first sacrifice is our heart.
na ya pili ni mwili wako.
Secondly, is our body.
Sasa swali linakuja, nitatoaje mwili wangu kuwa sadaka mbele za Mungu?
So you might ask Yourself, how am I going to offer my body as an offering to God?
Tuko pamoja kanisa?
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tukizungumzia hali ya mwili,
When we talk about the ways of flesh,
ngoja tuzungumzie kwanza kimwili.
let's talk about our flesh first.
Mwili kama mwili,
Our flesh,
kanisa, mwili umetoka wapi?
where did the flesh come from?
Mavumbini, ambaye ni udongo.
From dust.
Ni udongo huko kwenye sayari ya Mars.
Is dust on Mars?
Sayari pekee ambayo ina udongo ni hii ambayo tunaishi.
The only planet that has dust is Earth.
Kwa hiyo utakwenda kuona kama mwili wangu, tabia yake ni ya dunia,
You will see that your body, its way is of earth.
sababu umetoka katika dunia.
Because you came from earth.
Mwili haujatoka mbinguni.
Our bodies did not come from heaven.
Naomba tuelewane vizuri hapa.
I want us to understand this.
Mwili umetolewa kwenye mavumbi.
Our bodies were made from dust.
Kwa hiyo ndiyo maana utaona kwamba kila kilicho duniani mwili unataka kufanya,
So you will see that everything that is in the world, our body wants to do.
sababu mwili uko kwa dunia na mwili ulitoka.
Because our body is from the earth, so it will want to engage with everything it has.
Sisi tulipita kwenye somo kidogo,
We pass through
Wafaransa wanasema kwamba tel père tel fils, tabia ya mtoto mwanaume ndio tabia ya baba yake.
the same behavior from a daughter is the same as a son.
Na wanasema kwamba ukiona tabia ambayo msichana anaifanya ameisha amekopi kutoka kwa nani? Kwa mama.
They say a character that comes from the mom, from a daughter, is a result from a.
Nimetoa huu mfano ili uone jinsi gani mtu anachukua tabia.
I'll give this example so you can see how someone can have
Asilimia kubwa sana
a huge percentage
ya yale ambayo tunayoona kutoka kwa mtoto wetu wa kiume,
from what we see from our sons or daughters
kwa mtoto wetu wa kike, kikweli inatoka kwa wazazi.
truly comes from parents.
Ni kweli kuna watoto wengine mzazi anasema huyu mtoto hii tabia ametoa,
It's true there's exceptions to kids because certain characters.
lakini wengine wazazi wanaamini hii tabia ni ya kwangu.
But some parents know this is,
Si ni vile wazazi? Wazazi tupo na kuna watoto tunawashuhudia.
there's kids that we witness.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Praise the Lord.
Ninataka kusema kwamba ile tabia inaambatana na wazazi,
I want to say that that behavior comes from their parents.
na mwili kama mwili wa mwanadamu tabia yake inaambatana na udongo,
So as our flesh too, its behavior is earth.
sababu ule mwili unatoka kwenye udongo.
Because our body comes from the earth.
Kwa hiyo matendo ya mwili yanataka yafanye yaliyopo hapa duniani,
Our flesh behaviors wants to do what the world is, because this is where it belongs.
sababu hapa ndiyo kwake, hayatafanya ya mbinguni sababu hujatoka mbinguni.
It will not want to do things of the heavens because it did not come from heaven.
Huu mwili wangu na mwili wako hujajua ya mbinguni.
Our bodies do not know anything about heaven.
Lazima yale ambayo yaliko duniani
So everything that happens in the world, our bodies will want to do what's on the earth.
mwili utatamani ufanye yale, lakini tabia ya Mkristo wa kweli, kama neno linavyotuambia,
But the characters of a true Christian, as our word says,
lazima tutoe miili yetu kwa sadaka,
we have to offer our bodies as a sacrifice.
sababu tukitoa sadaka kwa Mungu, mtu anapotoa sadaka, leo tumefanya matoleo, utakwenda kuomba tena sadaka?
Because when we offer the sacrifice to God, when someone offers the sacrifice, today we had offerings. Will you go and ask for the offering?
Kanisa, tutaomba tena sadaka?
Will you go and ask back for the offering?
Hapana. Ukitoa sadaka inakuwa ya nani? Ya Mungu.
When you offer, it immediately belongs to God.
Bwana Yesu atusaidie sana. Tunapotoa miili yetu kuwa sadaka,
When we offer our bodies as sacrifice, we give it to God.
tunampatia Mungu, hatuwezi tena kuidai.
We cannot ask it back.
Kwa hiyo kama unaona bado wewe unachukuliwa na matendo ya mwili,
So when you see that you're still being pulled back to the worldly thing,
ukiona kwamba mapenzi yako bado unatamani yaliyo hapa,
when your will is to do the things of the world,
ukiona kwamba muda wowote wewe utafakari kufanya mambo ya mapenzi ya Mungu,
whenever you only think about the will that is not of God, I understand.
naelewa wakati huo bado mwili wako haujakuwa sadaka.
Your body is still not a God's offering.
Ndugu yangu mpenzi,
My beloved people,
ningekusihi sana uwe Mkristo wa kweli.
I'm asking you to be true Christians.
Wokovu ambao tumeujadili na kuongea kila siku,
The salvation that we talk and discuss every day,
ni wokovu tumeupata kwa mtu kujitoa.
we got it through someone's sacrifice.
Alipitia mateso mengi ili kuwa sadaka kubwa kuliko zote,
They went through a lot of suffering so they can be the big sacrifice to us.
na ili kuwa jambo nzuri sana.
And this was a very good thing.
Usikubali kabisa hata saa moja, hata muda wowote, kupata ya dunia hii, sababu mwili wangu na mwili wako ulitoka kwenye dunia
Do not accept, even for 1 hour, at any time, to accept the things of the world. Because our bodies have been offered to God
na kuikosa mbingu.
and lose heaven.
Utakuja kuona kwamba kazi yangu yote uliyoifanya, kazi yangu yote niliyoifanya bado inachukuliwa na ulimwengu.
You will see everything that you did, the work that I did, that is still being taken by
Gharama ya ukombozi ilikuwa kubwa sana.
the price of salvation was very high.
Ningekusihi uwe Mkristo wa kweli ambaye amekubali kuzaliwa mara ya pili, ambaye kila siku anakomaa kiroho, ambaye ana utu wema,
I'm asking you to be a true who has accepted to be born that has accepted to grow spiritually, who has good behavior,
ambaye kujitoa kwake mbele za Mungu anaona jambo nzuri sana,
who sees offering themselves to God is a very good thing to them.
na Mungu ataona kweli wewe ni sadaka.
And God will see you as a true offering.
Neno hili liwe kwangu na kwako katika jina la Yesu.
This word should stay.
Amen.